Bana, Aziza pamoja na Beid wakiwa wanamsubiria Devan pamoja na Hazari wakiwa wanachukua vipimo vya DNA. Sasa Aziza alimfuata Beid na kumwambia raundi hii hamtachomoka, yani hata mfanye janja janja zipi, lakini raundi hii hamtachomoka, yani hata mfanyaje, akimsihi sana kwamba wacheze karata zao kwa umakini sana. Mimi nitakwambia hivi, Azize Alazi sio mwanamke mdhaifu kama unavyofikiria. Baada ya pale Devan aliambiwa na Misuti ya kwamba usio na wasiwasi, hospitali hii niachie mimi, kila kitu nitakiweka sawa, huku akimwambia kwamba bwana mkubwa Azari, usiku wa leo ndio itajulikana mbivu na mbichi. Sasa Azari akamwambia hivi, unajiona mtu mwema sana, ila hujui umesababisha vifo vya watu wangapi. Akamwambia usisahau, na nitasababisha pia kifo chako leo hii usiku. Baada ya pale bwana mkubwa Devan akapanda zake gari na kusepa. Bibie Beid bana alikuwa na wasiwasi kwamba anahisi kama bwana mkubwa Azari ataenda kumbuka, lakini Azari mwenzake kashajipanga kitambo. Huyu mama bana anadai fidia kutoka kwa mume wake ambaye aliuliwa na bwana mkubwa Devran. Kwa amefika hotelini pale ili mradi azube kwa kuomba kazi ili aweze kumfikia bwana mkubwa Devran. Sasa bwana mkubwa Hazari akapigwa simu na mama Miss Pevin akamwambia kwamba nakuomba tukutane, akamtumia anwani ya wapi alipo ili waweze kukutana. Sasa kwa upande wa pili, huyu bibi Beid bana anaamini kwamba Devran anaenda kushinda, akiamini kwamba bwana mkubwa Hazari anaenda kupoteza, ila Hazari kashajipanga kushinda hii kesi. Misuti akamwamuru yule mlinzi awafuatilie Hazari pamoja na Beid. Yusufu bana baada ya kumaliza kufanya manunuzi ya nguo za harusi, wakati wanarudi njiani wakapiga zao story na Zelia 1 2 3. Hashmit si akawaona. Hasa hao wakati anaendelea kupiga zao story 1 2 3 na cheka nyeke mahaba mahaba, Yusuf akaona afu akaenda kuwasubiria pale mlangoni. Akaanza kuwatupia maneno makali sana mwanae. Tupia maneno, tupia maneno, tupia maneno. Hasa bwana mkubwa akanatulizwa hasira na bibie Zelia akamwambia tafadhali nakuomba tuelekee juu. Hasa bwana mkubwa Yusufu akamwambia baba, najuta kuwa na mzazi kama wewe, najuta sana. Bwana mkubwa Yusufu baada ya kumwambia vile akaondoka zake. Hashmit akaendelea kumtupia maneno makali mwanae huku akitulizwa hasira na Imra pamoja na mdogo wake Nekla. Sasa kule juu bwana mkubwa Yusufu aliweza kuliko na tulikutana baba pale chini, akaanza kutoa maneno makali. Sasa bwana mkubwa Devan akaanza jaribu kupewa madongo na dogo Samit, akamwambia oh, dogo kausha kausha pia fresh fresh kausha. Sasa mada ikahamia kwa bwana mkubwa nani? Yusufu. Yusufu akaambia hivi, kwa kweli ni harusi ambayo haina watu wengi na haina mambo mengi, tafadhali nakuomba uje ufanyie hotelini kwangu. Yusufu akajaribu kugoma, ila kutokana na ushawishi mkubwa Yusufu ilibidi akubaliane na familia. Zeliha naye akaenda kumbatia dada yake, mdogo wangu nakutakia safari njema katika mahusiano yako. Huku nako bwana mkubwa Devan akijaribu kumuuliza Mesut huko hospitalini kunaendeleaje, akaambiwa huko hospitalini kupo fresh. Hasa kwa upande wa pili bibi akamwambia wewe tunafuatilia, akamwambia usijali, naenda kuongea na yule mama atamfukuza mwenyewe. Kweli bana, kaenda kwa yule Miss Pevin, akakati anza kuongea naye akamwambia kuna watu wanatufuatilia. Ikabidi sasa akafuata yule mlinzi akamwambia tafadhali kabla sijakuharibu na kuomba acha kabisa kutufuatilia.
Yule mlinzi akaondoka. Hasa yule mama akati arudi pale, bwana mkubwa Azari akamwambia hivi, unaonekana uiamini barua ya bibi yangu. Akamwambia hapana mwanangu Dugan, mwana Firana. Sasa bwana mkubwa akamwambia mimi naitwa Azara, hao majina yako mengine mimi siyataki. Mama akamwambia mwanangu, naomba niwe na wewe bega kwa bega, nimekupoteza kwa zaidi ya miaka 20, ila sasa hivi sitaki kabisa nikupoteze mwanangu.